Wa ODM, alafu wanatunyang'anya. Raila ni mtu wa kupenda amani. Raila anakubali, anasema ya kwamba basi tukae chini tufanye nini, tuongee. Ndio maana tulikuwa chama cha ODM ilikuwa inapata hizi viti kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa table na huyo rais mwenye amepita, mwenye IEBC imetangaza amepita. Tunapata, tuko na sei kwa serikali. Raila anapewa chance yake na watu wake wafanye nini, wasaidie serikali. Na hii yenye ilipita hii, Raila hakuwa anataka hii aingie kwa hii broad base. Raila, nataka tujue wa Kenya, Raila hakuwa anataka tuingie broad base, lakini Raila aliona kwa sababu wa vijana Gen Z waliamua kupeleka Samoei, rais wa Kenya, nyumbani. Wa Gen Z waliamua. Raila akasema ya kwamba nyinyi mnasema Ruto must go, nyinyi mnasema Ruto must go, sijakataa. Na Ruto akienda, nani atakuwa president? Sasa katiba ya nini, sheria ya yani katiba inasema ya kwamba rais akienda, deputy anafanya nini? Ana take charge. Sasa watu wakaona ati Gachagua ndiye atakuwa president. Raila akasema pana, heri tukae na nani? Tukae na Ruto, tukae na Ruto tumalize, alafu 2027 tusimame tuende kwa debe kama party leader wa ODM niombe urais. Sasa dadangu Masi, saa hii Wakenya ama watu wa ODM wamechanganyikiwa. Oburu anataka power na chama cha ODM ijasimama kama hiyo miaka yenye imepita. Chama cha ODM ijasimama, iwezi kaa na Ruto, President Ruto kwa meza. Kwa sababu gani? Chama cha ODM imesambaratishwa, iko mara tatu, na wafuasi wako pande moja, wenye wamebaki na serikali ni wa viongozi wenye wanataka handout, wenye wanaangalia kura yao ya 2027 watengeneze pesa warudi kwa ground.
Kwa hiyo unasema kwamba chama cha ODM na viongozi ambao sasa hivi wako katika kile chama wanajipiga tu moyo konde kwamba chama kipo imara, lakini ukweli wa mambo chama kipo sawasawa vile mnavyosema.
Chama haiko sawasawa. Chama tuko na shida kwa chama cha ODM. Mimi najiuliza tangu tuanze kampeni ya ODM, wewe unajua Masi, Raila alikuwa anachukua kura ya Wakamba, Kalonzo Musyoka, anaweka kwa mfuko. Wacha hata kabla hajaanza hapo, tuko Nyanza, anachukua Nyanza region which means Kisii, Western na Luo Nyanza. Raila anakuja na hizo kura kwa mfuko, akikuja huku anatafuta ya Ukambani, unanielewa? Alafu anaenda anatafuta ya hawa Masai Iko na Coast.
Coast.
Tunakuwa mahali, tunakuwa kwa table. Alafu saa hii mtu anatuambia ya kwamba ati ODM iko strong na saa hii hawataki Osotsi, hawataki Edwin Sifuna. Na wacha nikwambie swali jambo. Unajua region kama watu wa Western kuanzia kitambo SG wa chama inakwanga inatokanga Western. Kwa sababu gani? Ababu Namwamba amekuwa SG wa chama. Ndio hiyo walivurugana kidogo, akafanya nini? Akatolewa. Tukaleta Edwin Sifuna. Sasa wewe utaki, nyinyi amtaki Edwin na Osotsi, alafu mnasema ati Waluhya wenye wako Nairobi ati wako kwa chama, nani atakupigia kura? Sasa mimi naona idadi ya ODM Nairobi, tusipochunga watu kama watu wa ODM hatutapata viti zingine. Kwa sababu Yes.
Tukiwa pale Omoshe, kabla tuendelee pale, manake nina swali kuhusu hayo.
Yes.
Tuliona wakati ambapo Edwin Sifuna aliweza kuondolewa katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa kile chama. Tuliona Wakenya wengi na haswa vijana wadogo ambao ndio viongozi wa kesho kama vile inavyosemekana. Watu walijitoa ama walijitoa sana kwa kile chama cha ODM. Na sasa hivi swali langu hapo tukiwa pale, wadhania kwamba ODM ambayo tuliizoea inatetea mwananchi wa kawaida?
Oh, asante kwa kuuliza hiyo swali mzuri. Oh, ODM wa saa hii haitetei mwananchi. Kwa sababu gani nasema hivyo, Masi?
Naam.
Juzi tumeona hapa, tumeona tu, wacha niseme after Baba kuenda, after Raila kukufa. Juzi tu watu wanapigwa tu ovyo ovyo, maskari wanapiga tu watu ovyo ovyo, watu wanashikwa, wanakidnapiwa. Wewe hata wewe unajua kuna msichana aliuawa hapa kama anauzia mama yake samaki hapa nini hapa Hapa Huruma.
Huruma.
Alafu umeona kitu yenye imefanyika huko nini huko Nakuru, watu wamepatikana kwa shimo, watu wengi wameuawa, wamewekwa kwa shimo. Hiyo ODM kama party leader ni Oburu, hajawahi ongelelea. Ndio huyu hii mambo ya Tuju. Hata kama mtu ako na deni Kenya, hata sisi tuko na deni, hata president ako na deni ya watu wa nje tunajua, lakini inastahili party leader asimame, aite press, aongee, aambie rais, hii unaenda, hiyo sio barabara yenye umechukua sio mzuri, rudi pande hii, kwa sababu Raila alikuwa anakosoa serikali. Kama serikali anafanya makosa, anarudisha serikali kwa barabara. Lakini hii ODM yenye tuko nayo hakuna ile, wanaangalia saini marali na kukula tu, lakini wananchi wanaumia, hawatetei wananchi. Raila alisema ameweka 10 point agenda na Rais William Samoei Ruto. Wewe unajua kuna watu wetu waliuawa, watoto waliuawa kwa maandamano, kuna wengine walikidnapiwa wakakufa. Wakakaa chini na rais wakasema ya kwamba hiyo familia watatafutiwa kitu kidogo, waone vile kama umewacha mtoto bibi, mtoto aanze kukua, mtoto anasoma ama bibi atafute kitu ya kufanya nini kufanya. Wewe uliona juzi Oburu anaenda kwa nini kwa press anasema nini? Sasa hiyo ni kutetea wananchi ama kwa kukosoa wananchi? Sasa ODM wa saa hii haitetei mwananchi. Yes.
Swali ile ambalo nilikuwa nimekuuliza pale bado hujajibu kwamba wakati ambapo Sifuna aliweza kuondolewa katika kile chama kama katibu mkuu.
Yes.
Tuliona kwamba vijana pia wakapaka ama tuseme wakaeneza ule ugonjwa kwa watu wote wa Kenya na wengi wakaanza ku unsubscribe ama kujiondoa katika kile chama. Wadhania kwamba Sifuna Edwin alikuwa ameshikilia sana kile chama ama watu wengi huenda walikuwa pale kwa sababu ya Sifuna?
Asante. Oh, umeuliza swali mzuri. Edwin tangu akue SG, Edwin anajua kazi ya SG.
No.
Tena Edwin amekuwa na maarufu yeye, hata kama wakati Raila Amolo Odinga alikuwa yeye, kama kitu ni mbaya anasema. Na hata we unakumbuka wakati alikuwa kwa matanga ingine huku Western, aliambia ukweli mpaka Raila akamwambia Edwin akiongea hiyo ni chama imeongea.
Naam.
Kwa sababu haistahili hii chama yetu ya ODM tulikuwa nje ya serikali, nataka unielewe, hatukuwa kwa serikali, tulikuwa upinzani, opposition.
Naam.
Sasa tulikuwa tunakosoa serikali, tunakosoa serikali ifanye kazi vizuri. Sasa Edwin alikuwa na stand yake na kufanya Edwin afukuzwe kwa chama ambapo saa hii hajafukuzwa bado, yeye ni SGR kwa kikatiba.
Naam. Naam.
Nataka mwenielewe wa Kenya, Edwin bado ni SG wa chama cha ODM. Tangu Edwin aanze kuambia serikali ukweli na wale wanasifu serikali, hapo ndio walianza kutengana na Edwin. Na mimi nakumbuka wakati hii ungamano yenye ilikuwa.